Yes, hali gani popote pale ulipo na karibu sana katika Talk Time ya Isanamu TV. Talk Time ni kipindi ambacho kinakujuza, kinakuelimisha na kinakufunza zaidi. Kwa majina naitwa Idrisa Ture Mtima. Talk Time kwa kipata ni virahisi sana. Unaweza kuingia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Twitter pamoja na Instagram ukiandika Isanamu Media. Bila kusahau YouTube channel yetu ni Isanamu TV, ukasubscribe kwa kuwa kwanza kupata zile video zetu. Asante sana, karibu sana. Na Talk Time ya leo ni pamoja na Kingorongoro. Unasemaje mzee baba?
Yeah, poa sana.
Wengi wanamfahamu kama ni mwanamuziki katika miundo ya rap, yani ya kufoka katika Kiswahili, lakini leo hatakuja kutufokea hapa.
Yeah.
Leo anakuja kutujuza na kutuelimisha na kutufunza kwa ujumla, na ndio maana tumemuita kwa siku ya leo. Na Talk Time ya leo tutajikita sana katika mada ifuatayo, ni jinsi ya kuacha tabia mbaya na jinsi gani unaweza kuacha tabia mbaya. Kama wewe unatufuatilia kwa siku kama leo, pengine unaweza kuwa kuna tabia mbaya ambayo mara nyingi unapambana nayo ili uweze kuachana nayo. Leo utapata fursa ya kupata zile hatua maisha halisi kabisa pamoja na mwenzangu hapa Kingorongoro. Karibu tena mzee baba.
Yeah, shukran.
Habari za nyumbani?
Yeah, fresh watu wazima.
Hivi Ramadhani kwako ilikuweje? Ilikuwa ngumu, ilikuwa rahisi, au ni umo kati ya wale watu ambao wamefumba macho wakafumbua Ramadhani imeisha?
Yeah, unajua katika dini yetu ya Kiislamu, Ramadhani ni mwezi mtukufu. Kwa hiyo ukishakuwa mwezi mtukufu, inataka kujiandalia, alafu unanuia, ukimaliza kunuia ndo unafatisha.
Okay, so kama ilivyo ada, tunapenda kukufahamu jina lako halisi. Tukiachana na Kingorongoro.
Yeah, kawaida naitwa Bizabisha Mister.
Mister.
Yeah.
Okay, Mister. Tunatumia Mister. Okay, mpenzi mtazamaji wa Isanamu TV, ni jinsi gani ya kuacha tabia mbaya. Kingorongoro, ninahisi na ninaamini ya kwamba hakuna mtu duniani anaga tabia mbaya.
Yeah.
Kweli?
Yeah.
Mimi nataka unitajie kama tabia zako mbaya mbili ambazo unazifahamu kwa sasa.
Unajua Warundi wanakuambia, nadhani nikasema hata kwa Kirundi kidogo kama wanakuambia uhitaji munyu aji pilipili.
Haina shida. Tuna
Kwa hiyo mtu kama hauna tabia hii basi ujue kuna nyingine.
Wanasema mwenye ana ile ana lile kwa Kiswahili.
Yeah, kitu kama hicho. Kwa hiyo nikisema tabia mbaya kwa sasa, labda ningesema zilizokuwa tabia zangu mbaya.
Okay, ndio tunakuja sasa hapa.
Maana kwa saizi namshukuru Mwenyezi Mungu, mahali ambapo nafikia, namshukuru Mwenyezi Mungu sababu bado ananipigania na natamani aendelee kunipigania na aweze kunipatia ujasiri niweze kuwafunza na wengine tuendelee nao kuwa sawa.
Okay, tunataka Mister.
Yeah.
Nataka uniambie tabia moja ambayo awali ulikuwa nayo lakini kwa sasa umeshaiacha, na ilikuwa vipi? Nipe tu maisha fulani hapa kati.
Yeah, mimi nilikuwa mvutaji wa bangi.
Rudi, rudi, rudi tena, toa kwa sauti ili wapenzi watazamaji wasikie.
Nilikuwa mvutaji wa bangi. Kwa hiyo nilikuwa nafika kwenye level kwa siku naweza nikavuta hata bangi 6,000, 7,000. Alafu msosi unakuta nimekula hata msosi wa 2,000, 3,000 kwa siku. Sijifikirie unakunywa bangi ya 7,000 alafu msosi unakula 2,000, 3,000.
Na ndio maana wavutaji bangi wengi wanakuwa waga ni wembamba hivi.
Unaona kuna watu wanakuambia sijui ukivuta bangi unakula sana. Sio hivyo. Kuna muda sasa unavuta bangi imekukolea hadi unasikia uvivu wa kula. Unaona tu nitakula tu sani saa, nitakula sani saa. Mwisho wa siku unakutana siku inaisha umekula ngunga moja au mbili. Yeah.
Na ilikuwaje ili uanze kuvuta bangi? Tuwe maisha kidogo.
Mimi kwanza kuvuta bangi nakumbuka ilikuwa darasa la 7. Lakini pia kilichosababisha mimi nianze kuvuta bangi ni kutokeana na maisha ambayo nimeishi nayo nyumbani. Wakati nilivyokuwa mdogo nimeamka asubuhi nyuma ya nyumba nikakuta kuna mfuko wa bangi. Kama kilo. Sasa kilo cha bangi, ukiambiwa kilo cha bangi inakuwa ni kama mfuko wa rambo umejaa bangi. Kwa hiyo nilivyoiona nilikuwa niko mdogo nikampelekea mama. Mama nikamwambia, hii kitu ni nini? Mama akaniambia hii ni bangi. Kwa hiyo naomba sana mkaitoe hapa muipeleke mbali. Ili mzazi anaona kitu chenye mtoto wake amemletea ambacho kinatisha. Kwa hiyo mpaka polisi ikijua sehemu ile kuna bangi italeta tatizo.
Tatizo.
Baadaye mzee kufika akatuambia hii msitupe. Acha tutafute sehemu ambayo tunaweza tukaiuzisha tukapata hiyo hela kidogo.
Kaenda kuuzisha wakapata hela. Ile kupata tu ile hela basi ikawa ndo dili. Kwa hiyo uvutaji wangu wa bangi ilitokea na maisha ambayo mama yangu ameishi ndani ili tuweze kuishi. Na nampenda maana amejitahidi kutupambania kila siku, kufanya kazi ili tuweze kuishi. Mpaka ilifika kiwango akaamua kuingia kwenye hizo biashara. Kwa hiyo alipambana, nilikuwa niko kama darasa la 4, darasa la 5, la 6, la 7, nikaja kujikuta na mimi navuta. Kwa hiyo nilianza kuvuta, uvutaji wangu wa bangi ukaendelea, ukaendelea, mwisho mpaka mama akaacha hiyo kazi. Mimi nikaendelea tu na hiyo. Lakini mwishowe nikaanza kuona kwamba mwanzo nilikuwa navuta naona ni kawaida, lakini madhara sasa yanaanza kuleta madhara baadaye.
Mm.
Nikaanza kuona heri tu niache. Nilikaa nikasali, nikamwomba Mungu. Kwa hiyo alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kuona kwa hatua ambayo nafikia.
Hapo hapo katika familia yako ni mwenyewe tu ndio ulikuwa unavuta bangi peke yako
Yeah. Alafu ilikuwa kisiri tu. Sikuwahi kumwambia mama wala baba, wala hawajui chochote.
palikuwa ya kama vile mfano mzazi ambaye anatazama kipindi hiki ana mtoto wake ambaye ndio anaanza kuvuta bangi, ni ishara zipi ambazo anaweza kuzitazama?
Yeah. Mm.
Unasema tu huyu hata kama anafanya kisiri, pengine huyu jamaa anavuta bangi.
Mm. Unajua ukianza kuvuta bangi, kama ulikuwa mpole, basi unaanza kuwa mguruguru.
Mm.
Na kama ulikuwa mguruguru, unaanza kuwa mpole.
Mm.
Yaani ni kitu ambacho kinakubadilisha.
Mm.
Sasa ukiona mtoto wako anakaa anakuwa kama mwenyewe anafikiria fikiria sana, anawaza sana, wakati hata mzazi wake hajawahi kufikiria vitu kama hizo. Unaona, ujue kwamba kuna kitu ambacho anakifanya. Au unaweza kuona anabadilisha matabia, sijui anataka kula kula sana na alikuwa halagi, basi ujue kuna kitu. Au unamuuliza maswali unaona kama anakujibujibu. Yaani kuna ile mitindo tu unakutana, unajua nyumbani kuna ile misemo ya nyumbani kama ukiwa nyumbani.
Mm.
Lakini unakutana mtoto wako anafika nyumbani anaanza kusema ile misemo misemo ya mtaani, basi ujue huyo tayari ameshaonja.
Mm. Tayari ameshaanza. Mm.
Yeah.
Hivi bangi wakati unaianza unahisi ni kirafiki kimekukokota kule au kwa sababu kwenu mlikuwa?
Mm. No, ilikuwa kirafiki. Sababu nakumbuka ilikuwa darasa la 7, nikakuja kugundua marafiki wangu wote ni wavutaji wa bangi. Na mimi ndo naanza kuvaa suruali sasa naenda kwa masomo. Nikaanza kujiona mimi ni mtu mzima, acha nivute. Nakumbuka nilikuwa delege wa masomo. Siku hiyo watu walideranger, sikuandika hata mmoja. Alafu mimi ndo nilikuwa deranger wa kwanza siku hiyo.
Mm.
Ndo nikaendelea hivyo sasa.
Mm.
Alafu nikawa mchanaji sana, ni mpaka kwa masomo, nitaandika mistari, nitafanya nini, nitaimba imba sana, ni bila hata aibu.
Mm. Hivi ukikutana na mtu anakwambia Kingorongoro amevuta bangi kwa sababu ameingia katika mziki, unaweza kumwambia nini?
Yeah. Hapana, mziki ni don, mziki ni kipaji changu ambacho kilikuwa iko ndani yangu. Sababu hizo enzi zote niliogota mpaka hiyo bangi nilikuwa nachana.
Mm.
Unasikia? Sababu nilikuwa darasa la 4, mimi nianza kuchana nikiwa darasa la 4, darasa la 5 nilikuwa naandika nyimbo zangu na naimba nyimbo zangu school. Yeah, kwa hiyo ilikuwa ni kipaji changu. Hizo bangi zilikuja tu sababu ya kirafiki kirefu na kuniambia kwamba sengine nikivuta bangi nitakuwa jasiri, nitakuwa nafanya kitu hata mbele za watu nini na nini bila aibu. Lakini nilikuta sio hivyo. Mwalimu wetu anakaa mbele yetu na anatufundisha kila siku bila kuvuta chochote.
Okay, nataka uniambie madhara kwanza kivyako ya. Madhara ya bangi ni yapi ambayo yaliweza kukukabili wakati unavuta bangi?
Nilikuwa mvivu.
Mm-hmm.
Nilikuwa mvivu hata wa kufikiria. Kuna vitu vingine unakuta mtu angefanya leo sasa hivi, mimi naona kama naweza nikakifanya kesho.
Mm.
Unaona, kitu ambacho ningefanya kesho, wengine wakakifanya hiyo kesho, mimi nikaanza kuwaza nitakifanya hata wiki ijayo. Kwa hiyo nilikuwa nachelewaga chelewaga kila siku mpaka nikajikuta kila siku niko nyuma. Maana ukivuta bangi wewe unaona tu kama si vitu vya kawaida tu hivi, vitakuja, vitakuja, kumbe miaka inaenda. Kwa hiyo ukitizama mvuta bangi wa ukweli, mara nyingi huwa anafanikiwa akishakuwa mzee, na hapo ni Mungu amemwandikia kabisa wewe utafanikiwaga.
Lakini kawaida mvuta bangi hawezi kufanikiwa akiwa ni kijana, sababu anapoteza muda mwingi sana kwenye meditation, wanasema meditation, yani kufikiria, yani anafikiria sana, unafikiria mpaka mwisho, unafikiria mpaka nyuma ya dunia, unaona, unafikiria mpaka nyuma ya dunia, unafikiria vitu ambavyo havikuwagi, unaona, ndio vile unakuta hata unafanya dhambi kwenye fikira.
Kwa kufikiri fikiri.
So hicho ni kitu ambacho kilinifanya kwanza mimi, kilini affect for sure. Kwa hiyo nikaona kwamba mawazo ni mengi, mimi bado kijana mdogo, nahitaji kuwa free, nahitaji kuwa happy, nahitaji kuwa na jamii yangu, nahitaji ku societe, yani nikae na societe, tujadili, tupange mipango, tupange mikakati, alafu maisha yaendelee. Lakini enzi nilikuwa navuta bangi, nilikuwa najitenga sana na watu. Kwa hiyo nikijua ule afutagi, kwa hiyo hatuendani. Lakini saa hizi mtu yoyote ule nitakaa naye, tutapanga mipango na mambo yote yatakuwa fresh. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu na nawashauri wenzangu ambao bado wanaendelea ile kazi waiache, kwamba wajue kwamba mvuta bangi ni marufuku kuwa na maendeleo.
Okay. So kuiacha tabia ni vigumu sana. Kwani wewe ilikuwa vipi ili uachane na bangi? Kwa sababu ndio mada leo, jinsi ya kuacha tabia mbaya.
Yeah.
Kwa sababu ni kitu ambacho umekiishi. Miaka ngapi kwanza ile?
Yeah.
Miaka mingapi?
Ni miaka mingi, kama ni midogo ipo kama 10 sasa.
Miaka 10, toka yani ulipoanza kuvuta bangi hadi ukaiacha?
2008. 2018.
Miaka 10 bro.
Yeah.
Unasikia kuiacha tabia ulizoea miaka 10, mnamo miaka ndani ya miaka 10 ni vigumu.
Yeah. Ni vigumu sana.
Ni njia zipi ambazo umezitumia ili wapenzi watazamaji wa Isanamu TV au Talk Time waweze kufaidika na wao?
Yeah. Cha kwanza ni kumkimbilia Mungu. Sababu Mungu ni mweza yote na ana uwezo mkubwa. Kwa hiyo hawezi akakuacha kama ukimlilia. Nimekaa nikamwomba Mwenyezi Mungu, unajua dini yetu ya Kiislamu, unaweza ukajipa hata raka zako ngapi, unaweza ukasali, ukaamka ukasali, ukamwomba Mwenyezi Mungu akusaidie na mambo yote yakakuwa fresh. Lakini kingine cha pili ni kuepuka wale warafiki wabaya. Kuepukana nao, baada ya kuepukana nao, tulia, kuwa mtu wa nyumbani, tizama movie, soma vitabu, fanya mazoezi, something like that. Yeah.
Ni changamoto zipi ambazo wakati unaelekea kuacha bangi, marafiki zako, sijui watu wengine, nadhani dunia imegeuka kidogo.
Yeah. Unasikia watu wanakuambia
Nataka uniambie maisha kati ya
huyu jamaa ashakuwa Babiloni. Ndio maneno wanakuambia. Huyu jamaa ashakuwa Babiloni, asigaagara. Unaona, sababu unajua mvuta bangi hagaragi. Ni mtu kila kitu anaona tu kawaida tu, easy. Mambo yote ni fresh. Unaona? Kitu kama hicho. Lakini ukishaanza kujielewa utajua kwamba kuna watu sio lazima. Unaona, ukijielewa unasema kuna watu sio lazima mpaka niwe nao. So ilifika kiwango mpaka watu wananichukia, wanasema jamaa kashabadilika, sijui siku hizi anavimba, anajiona star. Kwa sababu nilikuwa nishakuwa star, niko na ile ile, niko na vunja goti, niko na sumba zose, yani
Yeah. Yaani hapo katika maile ile manini ulikuwa bado mzee, kali hiyo.
Naona kitu kaa hicho, lakini alhamdulillah watu wanazoea, na kwa watu ambao wananisogelea wanajua, wanaona plani zangu, wanaona fikira zangu, wanaona kwamba nina sehemu nataka kufika. Yeah.
Nataka ili kwa kumalizia malizia, sababu na mimi natafuta ambazo nimezifanya, uniambie wakati unavuta bangi kituko ambacho kilikutokea ili ukasema hii ni bangi kweli. Sababu mimi waga napenda kuona mtu, watu wanaona maji eti ni maziwa, unaona fikra zipo pale. Nataka uniambie tukio moja tu.
Yani kakaangu, mara ya kwanza navuta bangi nilikuwa na mawazo mabaya sana. Yaani sijawahi kufikiria kitu kama hicho. Lakini niliwahi kufikiria kwamba nikitema mate nitatema ubongo. Yaani mimi ni kumezaga tu. Alafu uoga unaniua. Nilikuwa nafikiria vitu ambavyo sivyo, yani unafikiria kitu ambacho hakikuwagi tu. Unaona, nikitema mate nitatema ubongo. Sijui nikifanya nini. Unaona, kitu kama hicho. Kwa hiyo Kuna vitu vingine sio vya kucheka lakini vinaumiza.
Kwa kweli.
Sababu kitu kama hicho ni vitu ambavyo sijui tuseme aje, ni vya kizombi. So
Na unahisi kabisa kama ni kweli.
yani unahisi kama ni ukweli kabisa. Yani ukweli kabisa mtupu. Kwa hiyo alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu sina tena mawazo hayo.
Okay.
Unajua mtu anaweza kuwaza, anafikiria na meditate, huyu jamaa yuko anawaza maisha. Kumbe sio maisha. Anateseka kwenye yale mawazo yake.
Alafu wanakuwaga serious wale wa jamaa.
Sio serious ya kawaida. Utamuona kweli yuko serious, anawaza, anawaza, unasema jamaa yuko kwenye dunia ya mbali, kumbe yuko anawaza kitu kibaya kibaya chenye hakikuwagi.
Yaani ametulia tu hivi.
Lakini hawezi kukitafsiri pale. Lakini anateseka kwenye mawazo yake. No, unajua kuteseka mawazoni.
Yeah, kwa kweli mshukuru Mungu na jamii ambayo ilikubadili.
Ya, ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuweza kuambia watu wote ambao wanatufuatilia kwenye TV ya Isanamu kwamba wanaweza kuwa kuna rafiki zao au ndugu zao au watoto wao, na wao pia wawaombee.
Okay, wanawatumia hizo njia ambazo ulizosema.
Sababu yeah, wawaombee kwanza hao rafiki zao, wawaombee kwanza waache, alafu saa nyingine Mungu atawasaidia waingie ili na wao waweze kujirekebisha.
Okay, katika tafiti ambazo nimezifanya ili kuachana na tabia mbaya mbovu, sababu kuna tabia mbaya nyingi inaweza kuwa, lakini namba moja ambayo watu wengi wanakutania kama ni tabia mbaya ni tabia ya uvivu, ndugu yangu.
Yeah.
Kama mtu anatufuatilia na tabia ya uvivu, hiyo ni tabia mbaya mbaya kuliko zote.
Sasa na kawaida mvuta bangi anakuwa ni mvivu.
Mvivu.
Usizani eti mvuta bangi nikivuta nitakuwa sharp. No.
Kweli, uongo kabisa.
Yeah.
Kuna tabia ya uzinzi, kuna tabia ya umalaya, kuna tabia ya kukaba watu, kuiba, nini.
Yeah, kuiba. Yeah.
Tabia nyingi tu. Nimekuandalia njia 6 ambazo ukizitumia ni nyingi na za Kingorongoro tulikutanisha, lakini njie mistere.
Mm. Mm.
Okay, njia ya kwanza ni jikumbushe na tafakari madhara ya tabia hiyo.
Mm.
Mfano wewe ni mlevi, fikiria nikilewa mfano na nina yani maisha yangu ni yapo yani ni mafupi. Naweza nikagongwa na gari, naweza nikaibiwa vitu vya maana kwa sababu nitakuwa nimelewa.
Mm. Mm.
Yani fikiria madhara ambayo unaweza kukuta wakati umefanya tabia hiyo.
Mm.
Ya pili, njia ya pili ni epuka watu na mazingira yanayosababisha tabia hiyo. Kama jinsi Misteri alivyosema mwanzo, epuka na kile kiligala tunasema hivyo, kile kikundi, vikundi vya watu, marafiki wabaya wale ambao walikuingiza katika tabia ile.
Yeah. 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 Yeah.
Jaribu kujiepusha nao, yani usiwasoge, yani usiwe kwenye wapo.
Mm.
Hii inaweza kusaidia. Cha tatu ni anza taratibu kuacha. Ili kupa changamoto mzee baba, nadhani ni huwezi kuanza hapo hapo ukatoka.
Sana tu sana. Mm-mm. Hawezi ukafaulu. Yeah.
Lazima ufanye nini?
Unakuwa kama mwenyewe wanasema repo. Unaamua kusema acha kwanza ni
Ulikuwa unapiga bangi kama za 5,000 kwa siku, unapunguza zinakuwa za 4,000 pole pole.
unapunguza punguza pole pole, mwisho wa siku unasema huyu mwezi nataka niache kwanza.
Okay.
Baadaye unaendelea.
Hii ya nne inaambatana na hii ya tatu. Ya nne ni jiwekee malengo. Mfano unajiwekea hapa katika malengo yaweza kuwa mwaka, mwezi au tarehe.
Yeah. Mm.
Unasema mimi mwaka fulani lazima nitakuwa nimeachana na hii tabia.
Yeah.
Kama ni ngumu, kama vile wewe ulivyotumia miaka 10.
Yeah.
Nadhani kuna kipindi ambacho ulisema hapa ni mwisho. Hayo ndio malengo sasa. Wanakuambia wanasaikolojia hapa.
Yeah.
Wanakuambia inabidi ujiwekee malengo katika tabia mbaya.
Mm.
Huwezi kuiacha papo hapo. Lazima ujiwekee malengo. Na ya tano, jipe kazi au ratiba ngumu. Nataka unipe moja kati ya kazi ambazo au ratiba ngumu ambazo ulikuwa ukiandaa wakati bado unavuta bangi.
Ratiba ngumu ni kufanya mazoezi. Mimi nilikuwa sifanyagi mazoezi. Lakini ilifika kiwango nikasema da, sina hela ya kulipa gym lakini acha nikimbie basi. Yeah, nakimbia kitu kama hicho.
Yaani ule wakati wa kuvuta bangi unaotumia kwa kufanya mazoezi.
Aha.
Hii wanaita ni ratiba ambayo ilikuja kuivunja ile nafasi ya ule muda wa kuvuta bangi.
Yeah.
Na ya mwisho ni jikumbushe manufaa ya kuachana na tabia hiyo. Mwanzo tulisema jikumbushe madhara, lakini mwisho hapa tunasema jikumbushe manufaa. Yaani manufaa, yani naweza nikasema nini?
Yani faida.
Manufaa yani faida.
Unaona? Nikiacha hivi nitafaidika nini?
Yeah.
Ulipoacha bangi ulifaidika nini bro?
Nilifaidika jamii mpya yenye akili, yenye maendeleo, yenye kutaka maendeleo.
Mhm.
Kwa hiyo mimi kwenda na hiyo jamii mpya au society kwa ujumla, sababu nikisema wavuta bangi bali kurushi, lakini tukisema society ni dunia nzima.
Mm.
Kwa hiyo na mimi nataka kuishi na watu.
Mm.
Yeah, hiyo ndo faida ambayo nimeipata na kuwa karibu na Mwenyezi Mungu.
Na ni faida kubwa. Na wewe kwa sababu kazi yako inakutaji uwe na society, yani jamii, imekubidi uachane na imekusaidia sana.
Yeah, yeah. Sana sana.
Na hizo ni njia sita muhimu sana, na ili kwa kumalizia tunampa nafasi Mister kwa neno la mwisho na washauri nini wa vijana wazee, kwa sababu kuna wazee wanavuta bangi, kuna wazee walevi vikaba.
Yeah.
Kwa kuachana sana tabia zote hizi ambazo tulizongelea, wafanye nini? Ushauri kama wa mwisho.
Wamwombe Mwenyezi Mungu, na kwa tabia mbaya ni shetani ndo anakuwa amesababisha.
Mm.
Na ukifuatilia shetani basi utaenda na shetani wako. Lakini kama umeona shetani huyu amekukaba, wewe mkimbilie Mwenyezi Mungu, mwisho wa siku shetani atashindwa na atakusaidia na atakulinda pia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kitu kikubwa ni kumuomba Mwenyezi Mungu, sababu Mwenyezi Mungu ndo jeshi, ndo nguzo, yeye ndo kila kitu. Kwa hiyo ukimuomba Mwenyezi Mungu atakusaidia kupitia maombi yako.
Mm.
Sababu huwezi ukamuomba Mungu hichi kitu wakati una kingine chenye unafanya. Unaweza kuomba Mungu, bana nisaidie, niache uzinzi, lakini bangi huku niendelee. Unaona, unakuta kweli kuna kitu hivyo. Sema hii tabia tu moja basi, acha Mungu anisaidie niachane nayo. Lakini ukumbuke kwamba tabia ni tabia tu.
Mm.
Ukikuwa na tabia ya bangi na ukazeeka unavuta bangi na watoto wako, kizazi chako, yani miaka yote utaendelea hivyo hivyo, kwa sababu utakuwa unasema yule na babake alikuwa anavuta.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni ukoo. Ndio si binadamu anakuambia ukoo wao wote walikuwa wanavutaga.
Yes, ni kweli.
Kwa hiyo ili kulinda na jamii yako, kulinda na watoto wako au kizazi chako huko nyuma, epuka hivyo vitu ili uwalinde watoto wako ama kizazi chako.
Wavutaji bangi. Ya, asante sana. Naweza nikakwambia tena si hatupo wataalam kivile, na wewe pia unaweza kuchangia kwa kucomment hapo chini. Kama wewe unatumia smartphone au kompyuta yako unaweza kucomment hapo chini, na bila kusahau ni kushukuru kwa kuweza kuja kwa muda na muda wako pia, na management yako pia tena kwa ujumla.
Asante pia. Asante, nashukuru Mwenyezi Mungu na washukuru pia ya maana wao ndio wamenifanya niwe hapa na niliweza kuongea nao na wakawapa ruhusa.
Yes. Mm.
Kwa hiyo nawashukuru nao pia. Nashukuru pia timu nzima ya Isanamu TV kuona wametufikiria kuweza kutualika hapa ili tuweze kushauri ama kuhusia watu kuhusikana na tabia zao mbaya.
Mm-hmm.
Kwa hiyo kama mmenichagua mimi, kwa hiyo mmenichukua kama mtu ambaye nimepona zile tabia niweze
Mm. Na nahisi watapona na wao.
ya inshallah.
Na nikushukuru wewe ambao ulitufuata mwanzo mpaka mwisho. Hii ni Isanamu TV, hii ni Talk Time ya Isanamu TV, na chao chao. Bye.